Msimbazi hapaeleweki hata kidogo. Jana ni kama pamekucha.
Jana kweli kumewaka Msimbazi. Tena kitu ambacho kimenisikitisha mimi kuona kuna mpasuko. Umeelewa? Sisi slogan yetu ya Simba ni Simba nguvu moja. Lakini leo hii nakuja kushuhudia ndani ya Simba kuna mpasuko. Nimeona press mbili za wanachama wakubwa au mashabiki wakubwa wa Simba. Tumeona press ya kwanza ambayo ile press ilishtua kwa sababu nyuma ilikuwa na bango la udhamini ya klabu. Umeona pale kuna Jeruti, sijui Mo, sijui vitu vyote unaviona. Vyote yani kiufupi ile press ya kwanza ilikuwa kama press ya klabu. Kama vile imetolewa idhini na klabu, tunaona mabango yote nyuma yapo, si ndio? Press ya mashabiki na wanachama, kina Dr. Mo, kina mchungaji wa Simba, GB tumewaona. Punde si punde tumekuja kuona tena press ya pili. Kina Shabani Mpira Pesa mzee alibadili tena na yeye. Vile vile na yeye. Ukisikiliza zile press unaona kuna upande mbili zinakinzana. Kuna upande wa bodi na kuna upande wa wanachama. Huu press ya kwanza ipo basic upande wa wanachama, hii press ya pili basic upande wa bodi au upande wa mwekezaji.
Twende vizuri, upande wa Mangungu na upande wa tuweke wazi kabisa.
Wa Mo, yani upande wa Mangungu. Sasa mimi ninavyozungumza upande wa bodi na upande wa wanachama na maana yangu. Salome labda unielewi. Simtaji mtu hapa na maana yangu. Na ndio shida kubwa ya Simba labda.
Una maana gani?
Hii ndio shida kubwa ya nini? Ya Simba kuwa na pande mbili, upande wa uwekezaji na upande wa wanachama.
Ya Simba.
Na haya mambo mara nyingi mimi nilishazungumza sana haya mambo na nilikuwa naonekana nalopoka kwamba tubadilike, tuwe kama wenzetu Yanga, mchakato ubadilike kwa sababu tunakuwa na pande mbili, kutakuwa na mgawanyiko, na ndio Simba sasa hivi ilivyo. Kuna sio wale unaowaona kina Dr. Mo wala sio wale unaona kina Shabani Mpira Pesa, hata kuna baadhi ya mashabiki. Mimi nipo katika magrupu ya Simba, kuna baadhi ya watu ukimsema Mo kwenye magrupu wanakusema, kuna baadhi ya watu ukimsema Mangungu kwenye magrupu wanakusema. Huu ni mgawanyiko na mpasuko mkubwa wana Simba. Mimi binafsi nilitamani kuwaona kina Dr. Mo na kina Shabani wakizungumza ukweli kuhusu klabu yetu, sio kutengeneza mgawanyiko. Ukweli upo na unafichwa. Ukweli unaonekana ndani ya Simba. Ukweli, shida ya Simba ni viongozi. Hapa tubezi si Mo wala Mangungu. Shida ya Simba ni viongozi. Je, yani viongozi wa Simba ndio wenye shida ndani ya Simba, klabu yetu sisi ni viongozi.
Viongozi wote au
Sasa nikajiuliza swali au kajiuliza swali, kabla kumlaumu kiongozi unatakiwa kwanza umjue huyo kiongozi ana cheo gani ndani ya Simba na ana kazi gani. Je, swali la msingi, Mohamed Dewji ni kiongozi ndani ya Simba? Waandishi mnaweza mkanisaidia?
mdhamini
Jibu swali, Mo ni kiongozi?
ni kiongozi pia.
Mdhamini na rais wa heshima.
Mo sio kiongozi Simba.
Mo ni nani?
Mo ni mdhamini au tunasema mwekezaji. Cheo cha kiongozi alijitoa, alikuwa mwenyekiti wa bodi, Mo alijitoa. Au nakosea Mavala? Nakosea? Aja, mniambie hapa kama nakosea. Mohamed Dewji sio kiongozi Simba. Mo ni mwekezaji. Viongozi wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na Magori. Magori mwenyekiti upande wa bodi. Mangungu mwenyekiti upande wa nini? Wa wanachama, si ndio?
Wanachama.
Ili tupate matatizo ya Mo, tujue shida ya Mo ilipo. Kama kweli Mo ana shida ndani ya Simba, ilitakiwa viongozi wetu wa Simba aje atuambie, huyu mwekezaji wenu mnaomuona, huyu mfadhili wenu mnaomuona haweki hela Simba, asajili wachezaji, halipi mishahara. Ulishawahi kumsikia Mangungu anasema Mo haweki hela? Au ushawahi kumsikia?
Hajawahi kusema.
Magori ushawahi kumsikia akisema Mo haweki hela?
Hajasema.
Haya, wao kina Dr. Mo wametoa wapi taarifa kwamba Mo haweki hela?
Ndio swali la kujiuliza.
Ndio swali ndio tunataka tujue.
Wao swali la msingi, hela Mohamed haweki, Mo alipi wachezaji mishahara, wametoa wapi taarifa?
Taarifa nyeti kama hizo walitoa wapi? Mo anadai milioni 87
Mo anadai milioni 87, bilioni 87, wametoa wapi taarifa?
bilioni.
Labda wamezipata ndani ya viongozi.
Wapi? Ndio maana nimekuuliza swali ili tujue tatizo la Mo.
Inawezekana ndani ya Simba.
Narudia hii kitu, tumjue Mo kweli ana shida. Ili tumjue Mo ana shida, Mangungu, Magori, viongozi wetu waje watuambie, wanachama na mashabiki wa Simba, timu yenu inaenda vibaya kwa sababu tajiri hatoi hela. Timu yenu inaenda vibaya, wachezaji halipi mishahara. Nimewauliza swali waandishi, mshai kumsikia Mangungu anazungumza hayo mambo?
Hajasema.
Sasa kama kiongozi asemi, alafu kweli Mo hatoi hela na wanachama na mashabiki wakubwa wanathibitisha. Nielewe vizuri Salome. Wanachama na mashabiki wanakuja kusema Mangungu hana shida, si ndio? Wanasema Mangungu hana shida, Mo hatoi hela. Hivi kwa akili ya kuzaliwa hata kutumia elimu ya darasa la kwanza unashindwa kugundua kama shida ipo kwa mwenyekiti?
Ukiwa na maana gani?
Maana yangu Mwenyekiti ndo anatakiwa aje atuambie kama Mo hatoi hela. Kama mwenyekiti kanyamaza, alafu Mo hatoi hela, shida ipo kwa nani?
Hii ina maana kwamba jana kuna watu wametuma kufikisha ujumbe
Nimekuuliza swali Salome. Hebu Salome, mbona tuwete siasa? Mwenyekiti ndo anatakiwa aje atupe si taarifa. Kama mwenyekiti hajatuambia kwamba tajiri hatoi hela, kama tajiri alipi mishahara, alafu kumbe kweli kina Dr. Mama tuthibitishia bosi hatoi hela, shida ipo kwa nani? Tatizo lipo kwa nani?
Kwa mwenyekiti kwamba hatoi taarifa kwa wanachama nini kinaendelea ndani.
Unasemaje mwenyekiti hana shida? Unasema Mungu apepewe. Kumbe umekiri kwa mdomo wako tajiri hatoi hela na umethibitisha mbele ya kamera na umeongea mbele ya kamera. Nisikilize Mavara, hebu niseme, usipoteze mada. Umethibitisha mbele ya kamera, dunia imekuona kwamba tajiri hatoi hela, na mwenye mamlaka kuja kutuambia sisi, mwenye kuisimamia Simba ni mwenyekiti, na tukwahi kumuona akizungumza. Kama kweli kithibitishwa tajiri hatoi hela, mwenye shida ni nani? Sio mwenyekiti. Kwa nini asituambie wanachama? Kwa nini asiwaambie mashabiki wa Simba kwamba shida Simba 1 2 3 4? Wasije kuleta mgawanyiko wa klabu yetu haki na Dr. Mo. Naambia kwa maslahi yao binafsi wasije kaleta mgawanyiko ndani ya Simba yetu. Hakuna mwana Simba asiyojua shida ya Simba ni viongozi. Na wala tusemi kwamba sisi hatuna shida Mangungu. Sisi tunajua umuhimu wa Mangungu. Tunaujua, tunajua kazi za Mangungu, lakini kufanya kwake vizuri sio sababu akikosea tusiongee. Tunajua kwamba Mo ana matatizo yake, hamna mtu asiyojua, lakini unapokuja kumlaumu Mo unakuja kwa engo gani? Mimi naweza kuja na engo hapa kumlaumu Mangungu, lakini wale unaweza kuniambia unakuja na engo gani kumlaumu Mo? Mangungu mimi naweza kumlaumu kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Ukiulizwa sasa hivi mwenyekiti wa Simba ni nani? Ni Mo, ni Mangungu. Leo wewe uniamshe sikizini, mwenyekiti wa Simba nani? Mangungu. Timu imesajili. Timu usikiaji analipwa mishahara, anadai mishahara. Timu ina wachezaji wazuri. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Swali la msingi. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Nilishai kuzungumza shida ya Simba, timu imekosa usimamizi sahihi. Kwamba timu inasajili wachezaji vizuri. Ili muelewe kwamba timu imekosa usimamizi. Wachezaji wanatoka huko ni wazuri, wakija Simba viwango vinashuka. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Timu imekosa discipline, timu imekosa usimamizi, wachezaji wanajiachia, wanafanya wanachokitaka. Unaona kabisa shida ya Simba ni utawala. Tutengeneze basi Simba yetu na utawala bora. Utawala bora tunaupataje? Kwa nini tusiige mifano kwa wenzetu? Unajua mimi mara nyingi napenda nisikilize.
Wenzenu kina nani?
Kwa Yanga
Napenda nisikilize. Napenda sana kuwasifiaga Yanga, watu wana madara chawa. Na wasifia kwa kitu kimoja. Yanga kwanza hawaoni dhambi kujifunza kwa Simba. Sisi tunaona dhambi kujifunza kwa Yanga. Kama hujui Yanga, si Yanga wameiga Simba Day, uongo kweli? Yanga wameiga vitu kibao ndani ya Simba, wanaviboresha. Vitu vizuri vinaigwa. Sisi Simba tushaona shida yetu sisi ni utawala. Kwamba haiwezekani timu ina upande wa wenye chama, sisi upande wa uwekezaji. Kwa nini tusiboreshe katiba yetu? Tuwe na rais. Maana yake tukiboresha katiba, uchaguzi ukifanyika anachaguliwa rais wa timu. Rais wa timu ndo anakuwa mwenyekiti upande wa bodi, anakuwa mwenyekiti upande wa wanachama, mwenye kauli anakuwa mmoja. Shida ya Simba, kila mtu ana kauli. Upande wa Magori kuna kauli, upande wa Mangungu kuna kauli. Na ndio maana unaona kuna resistance inaendelea. Wala Simba tukubali tusikubali, kunahitajika maboresho ya katiba. Na lazima uchaguzi ufanyike, na lazima Simba iwe na rais. Yaani hiyo lazima. Tena naiomba BMT iingilie kati katika hili swala. Mimi nakumbuka kabla ya mkutano mkuu BMT walitoa maelekezo, uongo? Walitoa maelekezo, Salama hajatoa BMT. Walisema Simba fateni hiki na hiki na hiki. Mnakumbuka? Natamani BMT waitilie mkazo Simba. Simba wafuate maelekezo haraka. Ili kwa kuepusha Simba, lazima BMT ingilie kati, waisimamie Simba ifanye mchakato haraka, ibadilishe mfumo. Tunataka rais ndani ya Simba mwenye kauli awe mmoja.
Sasa Mandala,
Makundi sisi hatuyataki.
kwa press ambayo ilifanyika jana, manake ndani ya viongozi pia kuna mpasuko. Wale walipata wapi confidence ya kufanya press tena yenye nembo na wakataja details za ndani kabisa? Huoni kama viongozi wenyewe pia wamegawanyika?
Na ndio maana na ndio maana hoja yangu ya msingi kwamba wana Simba tukubali tusikubali, lazima kufanyike revolution, yani katiba ifanyiwe nini?
Imegawanyika na viongozi wamegawanyika.
Mabadiliko. Lazima Simba achaguliwe rais. Mimi simchagui mtu. Mimi nachotaka kiongozi awe mmoja. Akiwa rais Mo sawa, akiwa rais Mangungu sawa, akiwa rais Magori sawa, akiwa rais Babla sawa. Nachotaka mimi kiongozi awe mmoja mwenye kauli. Wewe ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club, wewe ndio mwenyekiti. Mwenyekiti wa Simba, kwa nini unakwepa makosa? Unasema mna makosa.
Wewe unaongoza timu gani? Tunaongoza Simba. Simba yani nataka niulize swali rahisi. Mafanikio ya timu ni nini? Sikuchukua ubingwa. Simba imechukua, si ndio hivyo? Simba imefanya vizuri misimu minne toka Mangungu aingie, ushawahi kuona Simba anachukua ubingwa?
Lakini jana amezungumza mafanikio yake Mandala.
Na kuuliza swali, mafanikio ya timu ni nini? Salome, sio siasa, nisikilizeni. Acha siasa, mimi naongelea mpira.
Sawa. Sawa. Vikombe.
Mimi naongelea nini?
Vikombe.
Mpira. Mafanikio ya timu ni nini?
Kuchukua vikombe, ubingwa.
Timu iwe na hela, haina hela, ikichukua vikombe fanikio. Na ndio maana timu inaweka target. Target yetu tuchukue ubingwa, uongo kweli? Au timu inaweka target, target yetu tununue basi. Ushai kuona? Au target yetu tengeneza bilioni 100, ushai kuona?
Tuzungumzie mafanikio ya mwenyekiti aliyotaja hapo jana.
No, sio tuzungumze. Hebu nisikize Salome, acha mwenyekiti, tunaongea fact. Mwenyekiti wa nini?
Tunagusia mafanikio aliyoyataja Mandala.
Ya nini? Ya nini?
Mafanikio ya Simba?
Mimi simuongelea mtu, naongelea mpira. Wewe ukitaka tuzungumze si mafanikio ya nini mimi?
Amefikisha Simba robo finali
Yote ya nini?
Robo
mara nyingi
Ah,
finali.
zaidi.
bwana Salome huko mistaki.
Wewe unataka nini?
Hebu nisikize mimi. Mafanikio ya timu ni nini?
Ni kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa, kucheza nusu fainali, kucheza fainali, kucheza robo fainali sio mafanikio, ni hatua, hatua kubwa.
Kwa hiyo mwenyekiti kapiga hatua.
Nisikilize, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kapiga hatua kubwa, ila hakuwahi kufanikiwa akiwa Simba. Mbona mnapepesa macho? Au mimi nakosea jamani? Mafanikio ya timu ni nini?
Makombe.
Makombe.
Toka ingia Mangungu tumechukua ubingwa. Mosi tunamshtumu, sikiliza. Mosi tunamshtumu. Tufanye mimi Mo ndo nakuja sasa. Mimi si Mo. Kazi ya Mo unajua nini?
Kuweka mzigo.
Kazi ya Mo ni kuweka pesa. Ili Mo tumuone na makosa, tuone wachezaji wanadai mishahara. Uongo? No. Ah, nisikize.
Subiri, twende vizuri Mandala.
Salama umetumwa. Wewe umetumwa kwani?
Twende vizuri. Wanasema dirisha hili dogo la usajili, tajiri amezima simu, hajatoa pesa za usajili.
Amezima simu. Atoe pesa.
Mangungu amefanya jitihada zake binafsi.
Nani kasema?
Sema shabiki.
Wewe hujasikia jana?
Nani kasema? Mangungu alifanya press jana, ulimsikia akisema?
Mangungu hajasema.
Hajaulizwa hilo.
Mangungu alisema, acha hao machawa wako hao. Acha watu wanaotumwa si na nani.
Akina Dr. Mo.
Mangungu alifanya press, ulimsikia akizungumza kwa kitu?
Hajazungumza.
Ulimsikia Mangungu anasema kwamba Mo hakutoa hela? Ulimsikia wapi Salome?
Sasa hizo taarifa amezitoa wapi?
Wewe ndio unakuuliza swali, ulimsikia Mangungu?
Mimi sijamsikia.
Umemsikia nani?
Sema shabiki wale
Nani?
Mashabiki, ma-influencer,
akina Dr. Mo, ma-influencer.
Nani Dr. Mo? Nani huu Dr. Mo? Huu nani?
Ni shabiki na mwanachama.
shabiki.
Wa nini?
Najibu.
Taarifa kwa umma kwa Simba kwenye peji ya Simba uliona inasemaje jana?
Walilaani vikali vile.
Kwa nini walaaniwe kama kwa hapo sahihi wale? Kwa nini peji ya Simba itoe laana iseme hawa tunawalaani na tunataka wakamatwe mara moja? Wanted, wanted.
Na wewe unawalaani. Na wewe unawalaani.
Wanted. Nisikilize, yoyote anayechezea Simba ni wanted. Hautakiwi kutetea Simba kwa maslahi yako wewe, tetea nembo ya Simba. Kama kwa unataka uitetee Simba, lazima ukubali shida ya Simba ni viongozi, sio kumwandama mtu mmoja.
Kwa hapo jana tumeshuhudia press mbili. Wote ni wao wanted sasa.
Nisikilize, ukiwasikiliza wale wa pili, ndio wako kuna hoja utaniongea hapo hujanielewa. Wale wa pili wanamtetea Mo, hawa wa kwanza wanamtetea Mangungu. Ndio maana nilikwambia ngoja nivae viatu vya Mo, labda utanielewa. Mimi labda ni Mo, si ndio? Mo kazi yangu mimi ni kutoa hela na kulipa wachezaji mishahara. Tulishamshuhudia Mo misimu minne anayokota Simba chini, haina chochote. Simba inaenda kuchukua ubingwa inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu misimu mingapi mfululizo?
Mimi
Tunaona Simba kwa miaka 36 haijawahi kuingia robo finali, tunaona Simba inaingia robo finali. Uongo kweli? Akiwa nani kiongozi? Mo. Kuna kitu nyinyi hamkielewi.
Mbona Mangungu?
Nisikilize, Mo, Mangungu hayupo hapo.
Si mwenyekiti?
Kipindi hiko Mangungu hayupo, Simba inachukua ubingwa misimu minne mfululizo. Mavala.
Kumbe hilo.
Mavala, hebu nisikilize mimi. Kipindi Simba inachukua ubingwa misimu minne mfululizo, Mangungu hayupo.
Bana jua robo finali. Sawa.
Kuna mtu anaitwa Hans Poppe. Kwa nini Simba kwa anachukua ubingwa? Mo anaweza akaja kusema mimi kipindi naweka hela Simba inachukua ubingwa, usimamizi ulikuwepo, Hans Poppe kwa anaisimamia hela zangu, timu inachukua ubingwa. Uongo kweli? Kipindi utawala huko na Mangungu hapo natoa hela, hela hazifanyi kazi, wachezaji wanasajiliwa, lakini timu haichukui ubingwa, anapata hasara, anakosea. Ningekuwa anakosea.
Yuko sawa.
Wewe unashangaa timu akisema anapata hasara, na kweli anatoa hela zake, wachezaji wanasajiliwa, timu haifanikiwi, hela zinaenda wapi?
Hapo tunaenda wapi? Kwa nini kuna mabadiliko makubwa?
Kwa nini nisikize? Kwa nini asiseme anapata hasara?
Na kuna deni anawadai.
Maana yake nisikize, maana yake kutoa hela kusajili wachezaji, timu ipate nini? Mafanikio. Timu haifanikiwi, kwa nini asiseme anapata hasara? Mbona hizi Hans Poppe kwa aseme anapata hasara? Kwa sababu timu iko inapata nini? Mafanikio. Kosa kubwa la Mo mswali jua labda. Watu wengi walijua kosa la Mo.
Kosa la Mo ni nini?
Kosa kubwa la Mo kumweka mwenyekiti kutoka upande wa wanachama, upande wake yeye. Basi hilo ndio kosa kubwa, kumweka mwenyekiti kutoka upande wa wanachama upande wake yeye.
Alitakiwa mwenyekiti upande wake yeye awe Barbara Gonza. Huyo Barbara umemwona ndio awe mwenyekiti, kwa sababu natoa fact ya msingi. Tulishamshuhudia baba akiwa CEO wa Simba na timu ilikuwa inafuatiliwa na ilikuwa inafanya vizuri. Kwa nini? Huyu baba ana uchungu na hela za kaka yake. Nakupa mfano hai wa Yanga. Mfano hai kipindi Yanga mwenyekiti Mshindo Msolla, mnamkumbuka? Yanga kwa na matatizo kama ya Simba. GSM anaingia mara ya kwanza misimu miwili, Yanga ikichukua ubingwa. Kwa nini? Hela ikitoka ndio mambo haya ya Simba haieleweki. Simba na kwa mwenyekiti Mshindo Msolla. Yanga waliamua kufanya maamuzi kwamba sisi tunataka awe rais wa klabu. Yule unamuona injinia, na wakumbusha. Injinia mara ya kwanza anakuja Yanga, watu ndio tulimjua GSM. Mkataba wa kwanza Yanga na GSM wa utengenezaji wa jezi alisaini injinia. Injinia baadaye akaja akajiuzulu upande wa GSM, akagombea urais wa Yanga, yeye ndio rais wa Yanga na ndio mwenyekiti upande wa bodi, ndio mwenyekiti upande wa wanachama. Tafsiri yako unajua nini? Injinia hawezi kujibia mwenyewe kwa sababu kampuni ya GSM inamuhusu. Kwa hiyo anaitwa haribu GSM, injinia inamuhusu, ndio maana inafanya kazi. Ndio maana hata kipindi Baba ipo CEO, ilikopo Simba inafanya vizuri kwa sababu hela ya kaka yake inafanya nini? Inamuhusu. Ndio kosa la Mo kuweka mwenyekiti upande wa wanachama basi.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Hilo ndio kosa la Mo.
Kwa Mangungu achie.
Sikusema Mungu achie. Tunachotaka sisi mabadiliko, uchaguzi ufanyike, tunataka rais ndani ya Simba. Rais awe Mangungu sawa, rais awe Mo sawa, rais awe Magori sawa, rais awe Baba sawa. Shida ya Simba kuwa na viongozi wengi. Mimi sijasema kwamba Mangungu ana shida au ana shida. Ila mimi nachotaka ndani ya Simba rais awe mmoja, awe ndio msimamizi wa Simba Sports.
Mandala, kama engineer ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwa nini msimtumie pia engineer?
Kufanya nini?
Sikujifunza ape mbinu na nini?
Sisi shida sio kujifunza kwa engineer. Hapo ukisema tukajifunza kwa engineer unakuwa unakosea. Nimekwambiaje tuige vitu vizuri.
Ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kama ulivyosema BMT waingilie, sasa kwa nini msianzie kwa mwenyekiti wa vilabu barani
Asili hatuwezi kuanza kwa mwenyekiti wakati wasimamizi wapo. Unajua sisi kuna kauli tunajidanganya Tanzania hapa. Tunasemaga eti serikali haingilii mpira. Serikali, Wizara ya Michezo nini? Wanasema serikali haingilii mpira. Kazi ya Wizara ya Michezo, si yupo waziri wa michezo?
Afrika? Sawa.
Wewe uone kuna kule wajumbe kibao TFF wanasema serikali, TFF yenyewe serikali. Kwa hiyo asijidanganye eti serikali haingilii mpira. Kama mnakumbuka kuna viongozi wa Simba shai kwenda jela. Mnakikumbuka hicho kitu?
Zamani.
Mnakijua? Sasa acha wajidanganye serikali haingilii mpira. Serikali wanaona mambo yanayoendelea Simba. Serikali wanaona. Sisi mashabiki na wanachama wa Simba, mimi binafsi sitaki upande wowote. Mimi nachotaka Simba iwe moja, nachotaka Simba iwe na mfumo mmoja, nahitaji Simba iwe na kauli moja. Asimame rais wa Simba kwa kuitetea Simba, sio kwa maslahi ya mtu. Wanachokifanya Dr. Mo ni kumpambania mtu, sio kuiokoa Simba.
Mandala, usubiri kidogo hapo kwa Dr.
Nisikilize Salome. Hey, keep quiet.
Mo.
Listen to me. Keep quiet. Wanachokifanya kina Dr. Mo, kina GB ni kumpambania mtu, sio kuipambania klabu ya Simba.
Sasa nguvu anaipata wapi?
Kama wataka, ndio
Hicho anachokifanya
Hiyo
najiuliza maswali.
nguvu inatoka wapi?
nguvu inatoka wapi?
Maswali ya msingi.
Ni kama wanatumwa sasa.
Nguvu.
Maswali ya msingi.
Maana wanatumwa na viongozi.
Na ndio wana Simba pa kushtuka, ndani ya Simba kuna mgawanyiko. Tusikubali uongo. Twende mbele na kurudi nyuma, wana Simba tuinuke wote, tudai katiba mpya. Tudai katiba, tudai mabadiliko. Ndio solution ya Simba peke yake. Kwa sababu wale Dr. Mo hawezi kutoa nguvu ya kuita waandishi wote wale, hawezi kutoa nguvu kutumia lile bango nyuma. Bango wamelitoa wapi? Nani kawapa ruhusa kutumia blog zile nyuma? Nani kawapa ruhusa? Na nitashangaa kitu cha ajabu sana nikiwaona hapo raiani. Nitaishangaa sana Simba.
Utashangaa kitu cha ajabu.
Cha ajabu sana nikiwaona hapo raiani.
Watakuwa
Nitaishangaa Simba, nitaishangaa.
Wewe unataka nini Mandala?
Mimi nitashangaa sana. Tamko limetoka na klabu Wanted.
wanted.
Ya, tamko limetoka na klabu Wanted.
Kwa ungekuwa wewe jana tu ungekuwa
Mimi binafsi, mimi niko kwa askari piga pingu wote. Hauwezi kuichafua nembo ya klabu ya Simba, sisi tunawachekea. Tumejuana kwenye mpira. Tumejuana kwa ajili ya Simba. Hatuwezi kukuchekea kwa unaichafua Simba. Wanted.
unapiga pingu wote.
Wote
Wote, mimi niko kwa askari, piga pingu wote, siangalii mtu usoni.
Ngapi? Uhuru wa kutoa maoni.
Huu ni uhuru gani? Kwa nini mtumie bango la klabu? Wewe unajua Simba nakuuliza swali.
Waliongelea Simba.
Unajua Simba ameshtaki kwa nini? Hajashtakiwa kwa ajili ya kuongea. Wameshtakiwa kwa ajili ya kutumia wadhamini wa Simba.
barua zimetoka mbili.
Bado mbili.
Barua mbili, moja
Yes.
Moja ya mkurugenzi.
kumchafua nani? Mwekezaji. Yule tajiri. Wewe tajiri aguswi. Tajiri aguswi.
Kwa
Yule nisikilize, ukiguswa nisikilize. Eti mtoto kala sambusa, eti Magomeni anakuja eti oh, namba masaa 72 Mangungu. Wewe mtoto umekula sambusa. Eti aondoke masaa 72. Sikiliza.
Ukigugo Tanzania tajiri namba moja anakuja Mo. Serikali inalinda matajiri. Wewe tunainuka umekula kashata zako eti Mo aondoke. Serikali yenyewe inalinda matajiri. Tajiri wanasaidia nchi. Kuna baadhi ya vitu wanasaidiwa na matajiri.
Ametia hasara
Wewe unakuja tunasema eti namba masaa 72 Mo aondoke. Wewe ni nani? Who are you?
Tajiri anadai kubwa.
Wewe nani?
Anasema tutengeneze.
Wewe nani? Wanted. Wanted. Na nikiwaona hapo huru, mimi nitaishangaa sana Simba.
Na
Narudia hii kauli, nikiwaona hapo huru nitaishangaa sana Simba.
hiyo issue ya tajiri anawadai bilioni 87.
Mimi sikuwahi kusikia. Wao ndio mwauliza wametoa wapi hizo taarifa. Yaani hii mnashindwa kuwahoji wale. Kwa sababu tulipaswa ujue walichokizungumza wao, labda nikusaidie Salome. Maswala aliyozungumza wao jana, alitakiwa azungumze Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba, sio wao. Wao wamezungumza, taarifa wamezitoa wapi? Nani kawaambia tajiri adai milioni 30 ngapi? Nani kawaambia? Kawaambia nani Mo na Mangungu ana ugomvi? Nani kawaambia? Nani kawaambia Mangungu ampendi Mo? Kawaambia nani?
Ulimsikia Mwindi wa Simba jana kwamba kuna baadhi ya wanachama waliitwa
Nimemsikiliza. Na mimi nimeitwa.
Ndio hiyo. Ndio tunataka hiyo.
Nisikilize.
Nasikia mliitwa
Mimi wewe sikiliza Mavara.
mkapewa mlungula.
Nisikilize. Mimi nimeenda nimeitwa. Ushawahi kuona naimba Mangungu apepewe? Ushawahi kuona?
Ndio hatukuona kwenye clip.
Na baada ya kuitwa watu Mangungu
Wajibu swali. Ulishawahi kuona
Hatukuona.
apepewe.
wewe ushawahi kuona mimi naimba Mangungu apepewe?
Wewe sijakuona
Mimi sijakuona.
Mbona nimeitwa na nimeenda?
au umesaliti chama?
No. Muitwa, nisikilize, nimeitwa mara ya kwanza. Sikwenda, nikaambiwa na wakubwa, huyu mwenyekiti wa Simba anawaiteni kamsikilizeni. Mwenyekiti sisi katuita sio kwa ajili ya kutununua. Kwanza mjue hakuna mtu anaonunuliwa. Wale kina Dr. Mo hajapewa hela, ni vielele na kujipendekeza. Narudia, Mangungu hakumpa mtu hela. Mangungu si katuita ili atueleze muktabari mzima wa klabu unavyokwenda. Na Mangungu na mambo katuambia kuhusu timu yetu inavyoenda, na siku na mambo tumemwambia afanyike na baadhi vitu vimefanyika. Cha kwanza, no.
Ndio ya tajiri kudai.
Hiyo huwezi kujua.
Cha kwanza tulimwambia bosi Mangungu, tunataka masteward mbadilishe. Na kwetu tumeona baadhi watu wamebadilishwa. Umeelewa vizuri? Hamna mtu aliyepewa hela na Mangungu. Hakuna mtu aliyeambiwa chukua hata 50 ukale. Mangungu atuita sisi ili atueleze mpango wa timu unavyoenda. Na shangaa jioni yake tunakuta Mangungu apepewe.